Nafikiri kwa upande wa Yanga Afrika wanachokifanya ni kuboresha au kuendeleza kile ambacho walikuwa nacho katika msimu uliopita ili kuendelea kutengeneza ubora. Ukiangalia timu yao imekuwa ina gradual positive change. Yaani ndio ambayo imekuwa msimu wa kwanza wanachukua ubingwa baada ya utawala wa Simba, ukilinganisha na timu ya msimu uliofuata kuna kitu kiliongezeka iliyofuata, hata ubora wa wachezaji, aina ya uchezaji. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa kila siku msimu ukiwa unaendelea wanafanya critical analysis ya kuweza kuona ni maeneo gani ambayo wanafikiria pengine waweze kuyaongezea nguvu katika msimu unaokuja, lakini pia wanakuwa wanafanya ile comparison ya kuangalia uimara na ubora na kuweza kufanya makisio ya viwango vya wachezaji wao. Ndio maana kuna wakati kuna baadhi ya nyota wanawaondoa kwenye kikosi ambayo mtu mwingine akiangalia anahisi kama Yanga wanakosea, pengine wangetakiwa kuweza kuendelea kuwepo, lakini wao tayari washajua ni wakati gani ambao mchezaji akifika hawezi kwenda kuadi kitu kingine kipya na kufanya haya maboresho. Kwa hiyo siwaoni wakienda kutetereka kwa sababu wamekuwa wana mbinu sahihi na thabiti za kuhakikisha kwamba ule ubora walionao badala ya kupungua unaweza kwenda kuzidi. Angalia aina ya usajili walioufanya msimu huu, ni picha tosha kwamba ni timu ambayo inajua inachokifanya. Yaani haisajili kwa sababu tu dirisha limefunguliwa basi timu inasajili. Wanasajili kwa sababu kuna mahitaji ya kuweza kuboresha kwenye baadhi ya maeneo.
Na kwa namna usajili unavyoendelea hivi sasa, Young Africans bado wanaendelea kutangaza wachezaji wapya, maana dirisha bado halijafungwa. Tunatazama kikosi cha Young Africans, tunadhani kuna haja ya kuboresha zaidi maeneo gani hasa kwa hivi sasa, hasa katika kipindi hiki ambacho wanaendelea kutangaza wachezaji wapya?
Nafikiri kwa upande wa klabu ya Yanga mpaka saa hizi sehemu kubwa ya maeneo ambayo pengine wangetakiwa kuweza kufanya maboresho wameshayafanya, lakini mimi ilikuwa imebakia sehemu moja tu ambayo nilikuwa nafikiri pengine lazima waweze kuongeza mtu, na hasa kwenye mlinzi wa kati. Kwa nini? Kwa sababu walinzi walionao wawili wote ni regular hata kwenye timu yao, lakini hata kwenye national team pia, na wamekuwa na ubora wa hali ya juu, lakini mlinzi wa tatu hayupo the same level na hao wengine kwa sasa, kwa maana fomu yake ile imepungua kidogo. Kwa hiyo lazima utafute mlinzi mwingine wa tatu ambaye atakuja kufanya competition, lakini pia timu kuwa na wigo mpana, kwa sababu katika nafasi ambayo ina uwezekano mkubwa wa kuweza kupata majeraha au kadi ni nafasi ya ulinzi kutokana na mazingira ya uchezaji wao. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa wanatakiwa waweze kuongeza mlinzi mwingine wa kati na kupelekea kuwa na walinzi wa kati wanne, na ningependekeza mlinzi wenyewe awe ni mlinzi wa kigeni pia, kwa maana kwa mtu ambaye anaweza akawa na level sawa au iliyozidi ya Jobu na Bacca. Na kimsingi baada ya kufuatilia nimeweza kuona wapo kwenye mchakato wa kumchukua mchezaji mmoja kutoka Singida ambaye ni Frank Assinki, ili aje kuchukua nafasi ya Okwasi ambaye hajaingizwa kwenye utaratibu kutokana na kuwa na majeraha muda mrefu ambayo atamfanya akae mpaka Januari mwakani ndio aweze kutumikia timu yake ya Yanga.
Tutarajie kikosi cha namna gani cha Young Africans wakati kuna benchi jipya la ufundi kuanzia head coach pamoja fitness coach, assistants, ni benchi jipya. Yule ambaye tumewazoea kuwaona tayari wameondoka, lakini wamewachia zawadi ya ubingwa. Tutarajie mfumo na desturi za Yanga vile vile kama ilivyo kwa hivi sasa, ama kunaweza kuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye uwanja?
Yanga ambacho wamefanikiwa kia kitu kingine ni kuweza kutengeneza mfumo wa kiuchezaji. Siwezi nikasema falsafa kwa sababu falsafa ina upana wake kuweza kuizungumzia, inahusisha vitu vingi sana kwenye klabu, lakini wamefanikiwa kutengeneza mfumo ambao utawafanya waweze kucheza na mfumo huo bila kujali mwalimu gani aliyekuwepo. Na ukitaka kulithibitisha hilo, tokea timu imekuwa na mwalimu Nabi imekuwa ina aina fulani ya uchezaji. Katoka Nabi akaingia Gamondi, ameenda ameingia mwalimu Sidi, unaona ameingia mwalimu Miloud, na sasa anaingia mwalimu mwingine huyu Romain Folz. Timu ilikuwa ina the same kind ya namna ya kuweza kucheza, lakini ukitaka kujua kitu cha pili tena, hapa katikati walifanya mabadiliko ndani ya msimu mmoja, walimu watatu. Timu bado uliweza kuiona haikuweza kutetereka, ikawa ipo kwenye structure ile, ambacho kibadilika ni tempo tu ya mchezo na intensity kutokana na mwalimu husika. Kwa hiyo nafikiri walimu wanaowachukua sio wakuja kubadilisha mfumo wao ambao wameshauweka, ila wanachukua walimu wakuja kuongeza mbinu katika mfumo walionao na ubora. Kwa hiyo siwaoni wakitetereka kisa wamekuwa na mwalimu mpya, kwa sababu wameweza ndani ya msimu mmoja kuwa na walimu watatu, lakini bado wameweza kusecure kuchukua makombe yote ya ndani.
Na pengine ni usajili gani bora zaidi Yanga wameufanya mpaka hivi sasa? Wapo wachezaji wengi wazuri wametangazwa, lakini wapo the best ambao wao ukiwatazama wanasema hawa Tunawaona wakina Pacome wengine, tunawaona kina Aziz Ki wengine, ama tunawaona wakina Maxi Nzengeli wengine, kwa hawa ambao tayari tumeshawasikia wametangazwa. Upi ni usajili bora kwako?
Mimi usajili unanipa swali gumu kwa sababu wachezaji wote watano waliowasajili ni among of the best player and the good player ambao sio Tanzania, kwa upande wa Afrika. Lakini nafikiri hiyo usajili hizi mbili nashindwa kuzitofautisha, usajili wa Doumbia na Ecua Celestin. Hizi sajili mbili nafikiri naona tatu, Doumbia, Ecua na Alassane Kouma. Hizi sajili tatu hizi ukiniambia tena katika renki, mpishano ni mdogo sana. Sajili kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya maeneo anayocheza ni rahisi kuweza kuonekana, maeneo anayocheza ukiwa na ufundi mwingi watu wataona, tofauti na Musa Balla Conte ambaye nafasi yake mara nyingi watu wengi tunakuwa hatuwezi kuizungumzia kutokana na majukumu yao. Wakati mwingine wanakuwa ni invisible, wanafanya kazi ambazo wakati mwingine huwezi kuziona, lakini hawa watatu wapo katika eneo ambalo linafurahisha, wana ubunifu, wana vitu vingi ambavyo mtu yote ambaye anapenda mpira angependa kuviona. Kwa nafikiri hizo ni sajili bora kwangu upande wa Yanga.
Na tupo katika kipindi cha usajili sasa, na timu kubwa, timu pendwa za Simba na Young Africans zimekuwa zikikimbizana katika dirisha hili la usajili, na kila moja zikiwa na malengo tofauti tofauti kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kuna timu yenyewe ipo kwa ajili ya kupigania ubingwa, lakini kuna timu yenyewe ipo kwa ajili ya kuutetea ubingwa, lakini pia ni timu ambazo zinashiriki michuano mikubwa. Tuanzie kwa Dar es Salaam Young Africans. Tumeshuhudia usajili wa wachezaji kadha wa kadha, wakina Andy Boyeli na wengine. Pengine tunazungumziaje usajili huu wa Young Africans kuelekea msimu mpya wa ligi kuu, na tunadhani matarajio ya Young Africans kwenye kupigania ubingwa kwa mara ya tano mfululizo yanaweza yakatimizwa na vijana hawa wapya ambao wamesajiliwa hivi sasa na wanaoendelea kutangazwa?